Tunaenda kwenye hadithi ya 17 inasema namna gani? Kana nabii sallallahu alaihi wasallama idha tawaddaa adara almaa ala mirfaqaihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anapotawadha anazungusha maji kwenye fundo zake mbili. Hizi zingine wanakuashiria kufika kuanza mkono wa kulia ya kwanza viungo vya mkono wa kulia zinaipa tu nguvu. Hiyo ni nyepesi, akusema anzeni mkono wa kulia, unaziona hizo ni nyepesi. Ya 17. Wa anhu ni an Jabiri anasema kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha tawadda, akitawadha, adara alma, anazungusha maji ala almirfaqai, katika fundo zake mbili za mkono. Yaani Mtume alikuwa fundo mbili ni hizi, wakati anatawadha inaonekana alikuwa anazungusha mkono wake maji aguse sehemu zote, so hivi tu fasi tu moja hivi, yaani anachukua maji alikuwa anazungusha, yani yashike sehemu zote. Hii ni katika sunna. Ndio maana kuna watu unaonaga akichukua maji anapitisha na anachezesha nini mkono. Hii hadithi haitatuchukua muda. Hadithi ambayo itatuchukua muda ni hii ifuatayo. Hadithi ambayo inasema ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya 18 ambayo inasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Qala, Abi Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake, la udhu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi, ana udhu ambaye hakutaja jina la Mwenyezi Mungu. Hapa tahqiqu inasema namna gani? Biisnadi dhaif. Alafu na unakutana wasema sahihul jami'. Kwenye sahihul jami' utaikuta hadithi biisnadi dhaif. Hadithi hii ni dhaifu, wanavyoni wengi wameidhoofisha na wanavyoni wachache wameisahihisha, lakini ni hadithi muhimu katika mambo ya udhu. Ni hadithi ambayo wanavyoni hawakuitekeleza, yani kuiachilia. Ni hadithi na muhimu wake, ni hadithi na jukumu lake, ina mlango mzito katika mambo ya dini. Tunakwenda kwenye sharhi ya hadithi hii. Sharhi ya hadithi hii, ndugu zanguni Waislamu, inakuja katika mlango huu. Nisikilizeni. Ma hukmu tasmiyati kabla alwudu, ni ipi hukmu ya mtu kusema bismillahi kabla ya udhu? Ma hukmu tasmiyati kabla udhu, ni ipi hukmu ya kusema bismillahi kabla ya kuchukua udhu? Wa idha lam yusammi al-insan fama hukmu wudhuihi, ikiwa kama mwanadamu akusema bismillah, ipi hukumu ya udhu wake? Aljawabu, tusikilize majibu. Fatasmiyatu inda wudhui, kusema bismillah wakati wa udhu, sunnatun inda jamhur, sunna inda aljamhur, ni sunna kwa jamhuri, ni sunna, sio wajibu. Wa dhahaba ba'du ahli alilmi ila wujubiha ma'a dhikri, baadhi ya ahli ilmi wasema ni wajibun, ni wajibun. Wakasema ukiacha kusema bismillah hauna udhu. Dalili yao ni kutokana na hii hadithi ambayo inayosema ya Mtume, la salata la udhua liman lam yadhkur isma Allah, hana udhu mtu ambaye hakulitaja jina la Mwenyezi Mungu. Baada ya kuwa tumesema hukumu ya kusema bismillah, wametofautiana kauli mbili. Kauli ya kwanza, innaha wajibatun. Kauli ya kwanza inasema ni wajibu mtu kusema bismillah wakati wa udhu, kama hakusema hana udhu.
Na hii ni riwaya ya Hanabila na Adh-Dhahiria na Al-Hasan Al-Basri na Ishaq. Dalili yao ya kusema kama mtu akusema bismillah hana udhu, wanasema la salata liman la udhu'a lahu, hana swala mtu ambaye hana udhu. Wala udhu'a liman lam yadhkur isma Allah, na hana udhu mtu ambaye hakulitaja jina la Mwenyezi Mungu. Qalu, wakasema wa wajhu dilala, dalili ambayo wameitoa katika hii hadithi ya kwamba kauli ya Mtume inayosema la wudua, wanasema nakiratun fi siyaqi nafi, ni nakira ambayo imekuja kwa njia ya kukataa. Tufidu lumum, nakira ikija maana yake inachukulia ni mambo yote, udhu wako wote haupo, kwa sababu wameleta kwa sigha ya nakira la wudua, wakasema kwa hiyo hauna udhu. Hii ni dalili yao. Alqaulu thani ni jamhuri, wanasema sio wajibu, ni sunna. Sababu ya kusema ni sunna, wanasema hadithi yenu ni dhaifu, hii ambayo inasema la wudua liman lam yadhkur isma Allah, ana udhu yule ambaye hakulitaja jina la nani? La Mwenyezi Mungu. Hadithi dhaifu. Kwa hiyo ni sunnatun mustahabbatun, ni sunna inayopendeza. Kwa nini wakasema sio wajibu? Wastadallu bima yali, wakazitoa dalili zinazofuata. Mungu alisema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila sala faghsilu wujuhakum, mtaposimama mnataka kuswali enyi mlioamini, osheni nyuso zenu. Akusema anzeni kusema bismillah. Ndio wakasema wajhul dilala, kama ingekuwa ni wajibun la dhakaraha, Allah angeitaja tasmia, hakuitaja sababu sio wajibun. Nadhani mnanipata vizuri. Qalu, ninasema haya maneno nasoma kwa Kiarabu. Hadhihi aya lam yudhkar fiha al-amru bitasmia ala al-wudhu'i, katika hii aya hakuna nafasi ya kuonyesha kama ni wajibu mtu kusema bismillah wakati wa kutawadha. Fadallat ala anna tasmiyata laysat min alfurudhi wala alwajibati. Hii aya inaonyesha kama bismillah sio katika mambo ya faradhi wala sio katika mambo ya wajibun. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, wakachukua hadithi ambayo tulioisoma, kama mnakumbuka, hadithi ya mwanzo ya Uthmana, daa biwadhuin, Uthmani aliomba maji, alileta maji, aliomba maji ya? Si unaikumbuka ile hadithi yenyewe tulisoma? Faghasala kafaihi thalatha, akakosha vitanga vyake mara tatu. Sawa, hapa kuleta eti akasema bismillah. Kwa hii mojawapo katika dalili ya kuonyesha kwenye udhu kusema bismillah sio wajibun. Iwapo kama mtu atatawadha bila kusema bismillah, udhu wake upo. Umesikia ikhtilafu ya wanavyoni, wanatofautiana na wanazileta dalili, sio maneno tu ya kubwabwaja bwabwaja. Hii kauli ya pili wakasema hivi at-tarjih. Wao sasa wanasema tarjih, kauli yenye nguvu, anna tasmiyata fi awwali alwudu, ya kwamba kusema bismillah mwanzo wa udhu sunnatun mustahabbatun, ni sunna. Wadhalika likathrati alahadith, kwa sababu hadithi nyingi zipo, pamoja na kuwa zina udhaifu wake, lakini zinapeana nguvu zao kwa zao. Sawa, tunakwenda tena katika hayo mambo ya basmala. Dalili inaendelea, dalili ya wale ambao wanasema kama bismillah sio wajibu. Dalili yao nyingine ya hadithi inasema namna gani? Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama allama rajulan wudhu'a, Mtume siku moja alimfundisha mtu udhu. Faqala lahu, akamwambia tawadda kama amaraka Allah, tawadha kama alivyokuamrisha Mwenyezi Mungu. Hadithi hii rawahu Tirmidhi.
Yao wanasema katika hadithi hii amemwambia tawadha kama alivyokufundisha Mwenyezi Mungu, yani fata aya inavyosema, haikusema kama imesema wakileta wadhu, maji ya udhu, alikosha mikono yake akakosha uso wake, hawakusema bismillah. Walaisa fiha amrullahi tasmia, katika amri ya Mungu ya kuosha viungo hakuna kusema bismillah. Hiyo ni dalili. Dalili nyingine ya kusema kama kusema bismillah isiyo wajibu ni sunna. Wanasema fa an Abi Hurairata, hadithi kutoka kwa Abi Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innaha la tatimu salatu ahadikum hatta yusbigha alwudhu'a, hautimii udhu wa mmoja wenu mpaka ukamilishe udhu, kama amarahu Allahu azza wa jalla, kama alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Fayaghsilu wajhahu, mtu anaosha uso wake, wayadaihi ila almirfaqaini, na mikono yake mpaka kwenye fundo mbili, wayamsaha birasihi, anapaka maji kichwani kwake, warijilihi ila alkaabaini, na miguu yake mpaka kwenye fundo mbili. Hapa kutajwa bismillah. Wanasema bismillahi sio wajibu, kwa sababu neno wajibu likija wakati wa kutaja bismillahi ina maana kama umetawadha ukusema bismillah hauna udhu, na mtu mwenye hana udhu hana swala, sababu udhu ni sharti katika sharti za nini? Za sala. Na wote unaona namna wanapita, ambaye anasema ni wajibu kwa hii hadithi, alafu wanavyoni ambao wamesema kama tasmia kusema bismillah sio wajibu, wanasema hivi, hata tuichukue kama hadithi ni sahihi, wanasema tuichukue kama hiyo hadithi ni sahihi, la wudhua liman lam yadhkur isma Allah. Maana sahihi ni hivi, hana udhu wenye kukamilika vizuri yule mwenye kulitaja jina, hakutaja jina la Mwenyezi Mungu. Maana yake udhu, ingekuwa tasmia ni wajibu ingetajwa. Nadhani tunaenda vizuri. Sasa baada ya haya ambayo tumesikia ya wanavyoni, wakaja wakaleta hadithi nyingine ya kutaka kuonesha kwamba bismillahi ni wajibu, albasmala wajibatun. Dalili yao nyingine ya pili inasema namna gani? An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake, kullu amrin dhi bali au kullu kalamin au amrin dhi bali la yuftah bi dhikrillah fahuwa abtar au fahuwa aqta. Kila jambo lolote, shughuli au maneno, jambo lolote ambalo halikutajwa ndani yake jina la Mungu halina baraka. Hii ni dalili yao wameitoa. Wal hadithu dhaifu, na hii hadithi ni dhaifu. Sawa, hadithi ni dhaifu. Hiyo ndio khilafu ambayo inapatikana katika mlango huyu wa basmala. Tunazirudia hadithi vizuri, alafu tunaenda vizuri, alafu nayaweka maulizo. Maulizo mtu anajibu katika hili darasa ambalo tulilozisoma. Na kabla kuendelea, shekhe wangu Manara, ipi hukumu ya mtu ambaye ametawadha alafu akasahau kusema bismillah? Tupe hukumu yake kidini, inasema namna gani?
Hukumu kidini iko na
Hukumu kidini iko na udhu. Unasemaje kutokana na hii hadithi? Nasema la wudhua liman lam yadhkur isma Allah.
ile hadithi iko dhaifu.
Hadithi ni dhaifu. Kwa hiyo huyu mtu yuko na udhu. Shekhe wangu namuunga mkono.
Naongeza kwa kuwa udhu upo lakini haukamiliki vizuri.
Udhu upo lakini haukamiliki. Kama hadithi itakuwa sahihi, udhu upo lakini haukamiliki.
Kwa hiyo huyu mtu hatorudi kutawadha na akisali sala yake ni sahihi. Vipi kauli ile wanavyoni ambao wanaweza kuwa wamesema akikumbuka katikati ya kutawadha kama amesahau atasema bismillahi awalahu wa akhira. Hii kauli unaipa nafasi gani?
Hiyo kauli haipo kwa sababu bismillah ni mwanzo wa kutawaza.
Hiyo kauli haipo, bismillah ni mwanzo wa kutawadha. Unaona akisema ina ubaya shekhu wangu. Hii kauli ikiwa kama akisema amesahau. Kuna hadithi nyingine tukipiga kiasi, mmoja wenu akisahau kutaja bismillah mwanzo aseme bismillah awalahu wa akhirahu. Ikiwa kama akisema kuna tatizo
Hiyo imekuja njia ya kula pindi
hiyo
Kabla ya
anapokula, sio tena
njabu.
naam.
kutawaza.
Akifanya kiasi
Kiasi la yumkini.
la yumkin kwa upande wenu, na shekhe wangu akifanya kiasi.
Haiwezekani.
Lakini kuna wanavyoni ile wamepasisha, wanavyoni wamepasisha kama hakufanyia kusudi, alisahau, na kawaida yake yeye huwa anapiga bismillah, asa bismillah awala wa akhira. Sema tofauti nyingine ambayo imekuja, wamesema ni kusema bismillah au ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Hadithi zimekuja kusema tu bismillah. Ni kama vile hadithi ambayo inaonyesha mtu akitaka kula aseme bismillah. Wanavyoni wakasema kusema bismillahir rahmanir rahim, wanasema wewe umekhalifu sunna. Sasa bismillah. Sawa? Na hapa katika kutawadha wanavyoni wanasema ni mtu kusema tu bismillah ndio unawafiki sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulizo la kufuatia baada ya kuwa tumefuata darasa hili, ipi hukumu ya mtu ambaye wakati wa kutawadha anaacha kusema bismillah kwa makusudi, kutamka bismillah rahman kwa makusudi, ameikumbuka lakini anaiacha kwa makusudi? Hukumu yake. Tumekuwa sasa hivi kwenye darasa tunazungumza, ndio tuchangiane.
Udhu upo, udhu upo.
Na udhu upo kwa dalili, shehe, tuelezee dalili. Tulisoma soma hapa kauli za wanavyoni. Naam. Naam, shehe.
Aya inasema fa idha kuntum ila salati faghsilu wujuhakum.
Dalili ya kwanza, Mungu alisema ile aya, ayu alladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Hakusema tuanze kusema bismillah. Kwa hiyo udhu wake huyu mtu upo. Dalili ya pili,
Wale wamesema wanashauri kuwa kusema bismillah ni sunnatun, sunnatun mustahabbatun,
na wanavyoni wanasema kusema bismillah ni sunnatun mustahaba, ni sunna iliyopendekezwa na sio wajibu.
ni sunna.
Kwa hiyo kwa vile ni sunna, udhu wake upo. Haya, sababu nyingine ya tatu, ziko sababu nyingi.
Kulingana na ile hadithi ya Uthmani alikuwa anaosha kitanga vyake.
Na ile hadithi ya Uthmani wakati alileta maji alianza kuosha vitanga, hakuna akusema eti nimesema bismillah, bado fasi moja.
Kuna hadithi ile kijana alimwambia mwenzake tawadda kama amaraka Allah.
Tawadha kama amaraka Allah, tawadha kama alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, bado tena moja. Mimi niko naliona
Ile moja labda mimi kwa upande wangu anafanya kosa sababu anafanya kitu kwa makusudi, na dini kufanya kitu kwa makusudi makosa. Alifanya kwa kujinini, labda kwa kusahau jaiz, lakini kwa makusudi.
kwa makusudi ni makosa, ni makosa. Unaonaje kama hadithi ni dhaifu, atakuwa amefanya kosa kwenye kitu dhaifu?
Hapana.
Naam,
Sio pale anaangalia kumbe hadithi hadithi iko dhaifu. Na kama hadithi iko dhaifu wala wakati ya kuthibitisha.
naam,
Kwani pale na ni bora afanye ashike uso.
hadithi ni dhaifu, ye akashika tu akachukua akatawadha.
Naam. Naam.
Kauli ya wanavyoni tumesema hapa, mtu kusema bismillah, hadithi zote wamechukua wanavyoni nyingi nini ni, lakini katika mambo mengine tunaambiwa katika kila jambo tuanze nini, utaji wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unakutana kusema bismillah ni sunna, ni mashruu, sawa, ni mashruu. Ndio maana wanavyoni wakachukulia iko khilafu. Mimi wakati wa kutawadha nimeiacha kwa makusudi, nimeacha kwa makusudi kitu ambacho kwangu sio wajibu, kwa ule udhu upo. Wanavyoni wote wa sunna wamesema ule udhu, isipokuwa nakuja kupata dhambi ni yule mtu ambaye labda akimwambia bwana sema bismillah, alafu aitukane hiyo bismillah, acha mambo ulofalofana ma bismillah yenu. Unaona huyo atakuwa ameleta ukaidi mwingine.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru. Tunakwenda katika swala lingine, ndio katika faida ambazo tunapata katika darasa. Kabla ya kwenda haraka, Sheikh ameniambia tu tuwasoma hadithi 3, 4, 5, shari iwe kwa urefu. Mtu amepaka maji kwenye imama, imama iko na sharti ya muda kama vile ala al-khufaini. Tumelisoma hapa katika darasa. Kupaka maji juu ya kilemba ina muda wake.
Ulisema kwamba wanazuoni wamehtilafiana na hawakupata jibu.
Wanavyuoni wametofautiana, wakasema wengi wakasema ina muda kama vile hufaini kwa ina muda wake, wakati ile hadithi kuweka kiasi usawa. Lakini wengine wakasema hatuna hadithi, hatuwezi kujengea hoja sehemu ambayo hakuna hadithi. Kwa hiyo imama sawa umevaa una udhu au haina udhu, utapaka maji kichwani. Hayo tumeyapata. Kuna lingine ulizo mtu sasa atauliza baada ya kusoma au tuende katika hadithi nyingine? Nadhani sharhi imekuwa kafian wa wafi. Tunasoma hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an Safwan ibn Assal qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'muruna idha kunna safaran an nanzia khifafana thalathata ayamin wa layalihinna illa min janabatin walakin min ghaitin wa baulin wa naumin. Hadithi anasema sahaba ambaye anaitwa Safwan anasema kana nabii sallallahu alaihi wasallam yaamuruna idha kunna safaran, Mtume alikuwa anatuamrisha wakati tuko safarini, alla nanzia khifafana, tusivui viatu vyetu vya hufu mara nyingi, thalathata ayami. Mfano kama umeivaa umetawadha, alafu ukavaa zile hufu zako, nifasi pako baridi, wewe uko safarini, hizi hufu muda wake wa kutawaza juu ya hufu kupaka maji au socks, muda wake siku ngapi? Tatu, mchana na usiku. Mchana mitatu na mausiku matatu, yaani siku ngapi? Tatu. Na siku
Hadithi hatuioni. Hadithi.
Toka hadithi ya
si chini yake.
kuingia Mungu hadi ya 19
Mimi nimeruka. Nimeruka kwenye upepo umefunua kitabu.
toka kwenye Twalha Musar bin Twalha.
Upepo umefunua kitabu.
Mimi tumeshangaa.
Samahani. Upepo umefunua kitabu. Mtanisamehe. Mtihani sana. Feni hapa juu. Wa an Talha bin Musarrif, hadithi kutoka kwa Talha. An abihi, kutoka kwa baba yake. An jaddihi, kutoka kwa babu yake. Qala, amesema Raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yafsilu baina almadmadati wal istinshaq, nimemwona Mtume anaachanisha baina ya nini, madmadha na istinshaq, yani anatia maji kinywani akaachanisha akapandisha maji hivi, kwa sababu kuna ile hadithi sema Mtume alikuwa anachukua na anatia hivi anapandisha hivi moja kwa moja. Ili neno yafsil maana yake anaachanisha, maana yake alikuwa anaweka maji kinywani kivyake na anachukua maji mengine ndio anaweka. Yani hapa anafanya mara tatu na hapa tena anafanya nini mara tatu. Katika hadithi tulisoma hadithi ambayo inasema Mtume alikuwa akifanya, anachukua anatia hivi na anapandisha, sawa. Lakini hadithi hii ambayo tuko nayo, wanavyuoni wanatuambia akhrajahu Abu Daud bi isnadin dhaif, kwa isnadi dhaif, na inapatikana kwenye dhaif Abi Daud. Yani ni hadithi ambayo mara nyingi hawaijengei hoja sana, ni hadithi ambayo wameiweka pembeni, nguvu yake ni ndogo. Lakini pamoja na kusema nguvu yake ni ndogo, wapo wanavyuoni wanaitumia na wanaitolea dalili. Umeelewa vizuri? Wanaitumia na wanaitolea dalili. Na wa an Ali, hadithi kutoka kwa Ali, fi sifati alwudu, akizungumzia sifa ya udhu. Thumma tamadmada, kisha Mtume akaweka maji kinywani akayachezesha hivi. Wastanthara, alafu wastanthara makusudio yake Kama siku ile tulisoma katika hadithi, yule kijana ametafuta thara nini?
Lakini
Akayakema. Ehe. Akayakemaje? Mbona tukuona wakati aliyapandisha puani? Unakumbuka juzi vile tuliyasema?
ila nadhani mimi
Watasara thalathan, mara tatu. Yumadmidu wa yanthuru min alkafi alladhi ya'khudhu minhu alma. Alikuwa akipandisha akiweka maji kinywani anachezesha, sawa? Na akiweka maji puani, huu mkono huyo aliwekea kwa maji, huu mkono ndio anafanya nini?
Unatolewa.
Ndio hadithi. Maana kuna wengine wanatumia akifanya hivi akifanya hivi, anachukua mkono ndio anafanya nini? So wanatambia hadithi inasema huyu leo mkono ambao ulikuwa naye maji ndio tena anafanya nini? Wa hadithu anasema akhrajahu Abu Daudi wa Nasai. Imetoa Abu Daudi pamoja na Nasai. Tunamalizia na hadithi moja. Kwa tunachukua hadithi mbili tunasharisha sana. Na
sauti.
sauti. Wa an Abdullah ibn Zaid, hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Zaid fi sifati wudu, akizungumzia sifa ya udhu wa Mtume.
Allah.
Thumma adkhala yadahu, kisha akaingiza mkono wake. Kuingiza kwenye nini? Kwenye chombo. Inaonekana baada ya kunawa mara tatu. Hadithi inaonekana ni ndefu, walichukua kipande mahalu shahidi. Famadmadha, akachukua akaweka maji kinywani akayachezesha. Wastanshaka min kafi wahid. Hii hadithi inaonyesha kama alizoaga maji tu mara moja, alifanya hivi, alitia kinywani akapandisha moja kwa moja na mkono. Yafalu dhalika thalatha, akafanya hivyo mara tatu. Yaani hii ni kauli inasema Mtume alikuwa anachukua maji anaweka kinywani, anapandisha, anaweka tena kinywani, anapandisha, anaweka kinywani, anapandisha mara moja. Ni walizungumza hapa. Muttafaqun alayhi, wameafikiana kwake. Nadhani tunatosheka na hizi hadithi, na Allah tuwekee wepesi.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.